Refresh.
What it do, what it do, cuz this is Calypso sitting in for This is Alia ambaye kidogo anaumwa. And by the way, it's another beautiful Tuesday and of course tuko na Nuh Mziwanda. Sasa Nuh, kwa nini umetoa ngoma mbili kwa muda mchache? Nini kimekusukuma kufanya hivyo?
Ni kutokana na malalamiko, sababu haikuwaga kawaida yangu mimi kuachia ngoma hivyo. Nilikuwa nakaa muda mrefu sana, lakini nikaona mashabiki wengi wanaongea, wanakuwa wanahitaji kazi back to back. Mimi sasa nikaangalia nikaona nini siwe naziachia. Umeelewa? Kwa hiyo nimesikiliza vile mashabiki zangu wanavyotaka, ndio maana nimeweza kufanya hivyo. Nimeachia ngoma ndani ya wiki mbili tatu, nahisi nimekuja kuachia ngoma nyingine na nitafanya hivyo kama track 4 au 5 hivi. Kuna wasanii wanaachia nyimbo hadi baada ya miaka miwili au mwaka mmoja ndio wanakuja kuachia tena ngoma. Umeelewa? Kwa hiyo hata EP hizo hivyo kuachia ngoma back to back labda baada ya miezi miwili miezi mitatu ni vizuri kutokana na game pia ambavyo linahitaji. Maana sababu muziki wa sasa hivi ushabadilika, unajua watu wengi wanafanya vitu kila siku na wasanii wapya wanatokea. Kwa hiyo inawezekana mtu kabaki na fan base yako tu, lakini haupo kwenye link nzuri ya kuweza kusikika. Kwa hiyo ni vema ukawa unafanya ngoma back to back. Umeelewa? Yeah.
Kuna mstari mmoja unasema wananiita dadio kwa mademu mimi ndo sukari. Unahisi kweli Nuh Mziwanda ni sukari kwa warembo?
Sifikiri sana kama iko hivyo, lakini nahisi hivyo, nahisi na fan base kubwa sana watoto wa kike. Kubwa sana. Maniga najua wapo, lakini watoto wa kike wengi sana ndio wana convince wanaume zao waweze kumpenda Nuh Mziwanda. Kwa hiyo kiukweli shout out kwao.
Sasa umepata experience gani baada ya kufanya kazi na wasanii wakongwe?
Kwanza wanakuwa wanapenda sana kutoa ushauri kabla yeye hata kufanya iko kitu, umeelewa? Kwa hiyo ni tofauti na wasanii wa kisasa. Wao wanakuwa wanaujua muziki, washa rekodi sana mara kibao, washafanya tracks nyingi. Kwa hiyo kuna uzoefu unakuwa unaupata, umeelewa? Kama Dully alivyokuja sikio lake tu nyimbo alivyosikia akasema hii ngoma ni hit song, hii ngoma ni kali mdogo wangu, umeelewa? Kwa hiyo kuna nguvu pia unakuwa unakupa. Dully anakupa ushauri mwingi sana, umeelewa? Kwa hiyo na experience hiyo ya wasanii wakubwa kuweza kufanya nao kazi. Kama Kiba naye anakupa ushauri, anakwambia hapa toa hiki, ongeza hiki, umeelewa? Kama hii bridge ijirudie mara mbili au ikifanya hiki, yani kuna vitu wanakuwa wanakuambia, afu baadaye ukija kuangalia unaona kweli kama Sandakalawe Kiba na mchango wake mkubwa, kuniambia toa hiki, weka hiki, hiki jirudie hivi, umeelewa? Na kweli nikatoa ngoma, naona kweli ngoma imefanya vizuri na ninashukuru sana Mwenyezi Mungu, umeelewa? Kwa hiyo hivyo, hata hivyo ukiangalia Machete navyo hivyo hivyo. Kwa hiyo yeah.
Alafu kwa nini napenda kufanya show vijijini?
Kwanza kutengeneza fan base ya nyumbani ambayo mimi nashukuru Mwenyezi Mungu hiyo fan base ninayo, umeelewa? Na fan base kubwa sana. Mimi naenda kufanya show hadi vijijini kabisa, yani wilaya kwa wilaya, umeelewa? Na kweli naona watu wanaitika, watu wanapenda muziki na nashukuru sana nyimbo zangu Jike Shupa, Msondo Ngoma zile na Meremeta, ni nyimbo ambazo mtu akisikia anaweza akachukulia poa, lakini ni nyimbo ambazo zimenipa respect na mashabiki wa aina tofauti hapa Tanzania, tuseme East Africa. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana hata mimi pia unaweza kuniona sina management, kwa sababu natakaga management ambayo inaweza kumtoa Nuh Mziwanda alipo na kumpeleka sehemu tofauti ambayo Nuh Mziwanda hajawahi kufika katika muziki wake, na mashabiki wangu kweli wakaenjoy, umeelewa? Kwa hiyo kiukweli fan base, kutengeneza fan base nyumbani kwanza, mambo ya international hayo yanakujaga baadaye yenyewe automatically kutokana na ukubwa wako kwenye nchi yako ambao Watanzania je wanakuelewa.
Ilikuathiri kwa namna gani kuweka mahusiano yako public mpaka sasa hivi tunaona umebadilika na upo kwenye spotlight ya design hiyo?
Kwanza hayo ni kila mtu na lifestyle yake, umeelewa? Lakini mimi kikubwaga nasemaga sana kikubwa ilikuwa ni utoto, umeelewa? Sababu mimi ni mwanamuziki, mimi inabidi niuze muziki wangu kila siku katika page yangu ya Instagram au social networks zangu zote, umeelewa? Kwa hiyo ninapokuwa nazungumzia mahusiano yangu, shabiki hayamuhusu, ile ni personal life, ni maisha yangu mimi. Nikiamua kumpost mwanamke wangu nimpost, lakini isiwe kama yani kama mimi sasa na show off ya mapenzi, umeelewa? Ambao naamini nilikopo utoto, sababu hata promoter akupigii simu kukwambia Nuh njoo uje kuimba skendo au Nuh njoo uje kuimba una demo mpya, nitapigiwa simu sababu Nuh na hit song, umeelewa? Kwa hiyo inabidi mimi niuze muziki wangu katika sehemu ambazo nahisi mashabiki zangu wapo. Ikitokea automatically tu kama nitapata girlfriend, cool, nitashare nao kama mashabiki wangu, lakini sio eti kila siku yani ndo du Nuh leo huyu kesho huyu, zile hamna utoto ule, alafu so big deal, yani hazina faida kwangu. Yeah.
Ila sasa hivi yupo yule ambaye
Mimi mtoto wa kiume nitakosa vipi girlfriend? Girlfriend naye. Yeah.
anakusaidia hadi kwenye pub nini biashara nini, au sasa hivi ni mwingine?
Tuachane na hizo story.
Pub yako ipo bado inafanya fresh?
Amna, bahati mbaya ile nyumba ilikuwa inauzwa, umeelewa? Kwa hiyo wakaanza kuja madalali pale nini, kwa hiyo tuka cancel mkataba nao.
Yeah, kwa hiyo tutafungua tena sehemu nyingine, sio kule tena Mbezi.
Refresh.